Welcome to the Mwabili Mwagodi channel. Today niko hapa na mzee ambaye alipigana vita ya MauMau ya ukombozi wa Kenya, na namkaribisha mzee hapa. Mzee, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Mwaura Njoroge.
Mzee, unaitwa Mwaura Njoroge. Umezaliwa mwaka gani?
1938.
Umezaliwa mwaka wa 1938. Mzee, naomba utuambie kwa kifupi MauMau war ikianza ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko baada ya Nyahururu.
Ulikuwa pande ya Nyahururu na umezaliwa Githunguri?
Sio Githunguri.
Umezaliwa Githunguri. Nyahururu ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya kazi huko kwa masetera.
Kwa mashamba.
Kwa mashamba.
Inaitwa ma?
Masetera.
Oh, kwa settlers, yes, white settlers. White settlers. Yes. Yes. Ulikuwa unafanya kazi gani huko?
Ya kukamua tu.
Ng'ombe, ulikuwa ni kama farm boy. Shamba, ulikuwa unachunga ng'ombe.
Na kukamua ng'ombe ya wazungu.
Kukamua ng'ombe ya wazungu. Sasa ulijipataje ukajipata kwa kupigania uhuru wa Kenya?
Sababu tulikuwa tunanyanyaswa sana kufanya kazi, kuandikwa hiyo kuandikwa kazi ya mwezi moja shilingi 8. Tukaona hivi nyumbani kufanya kazi ya koloni.
So, tukiongea kabla tuanze kurekodi, umeniambia uko na risasi kwa mwili.
Iko kwa mwili.
Hii risasi ulipigwa ukiwa wapi?
Ilikuwa huko Rift Valley. Huko baada ya Nyahururu, huko Laikipia. Oro Murani. Oro Murani.
Ol Moran. Kulikuwa kunaendelea nini huko? Nini ilikuwa inaendelea huko?
Tulikuwa tunapunguza tu sisi kikutu tuondoke huko.
Mkoloni akakuja na bunduki?
Hapana, ni Kalenjin. Kalenjin.
Home guard.
Kalenjin yenyewe.
Ndio huyo mtu alipiga risasi alikuwa anafanya kazi kwa serikali? Hiyo risasi ulipigwa mwaka gani?
Hiyo ni miaka kama 8 hivi tu. Kama 10. 10.
Mwaka gani unakumbuka?
Na kukumbuka mwaka sababu mnakuta mimi na haraka haraka. Bila
Nisaidie na translation. Risasi alipigwa mwaka gani?
1930.
Aroria, unauliza?
Risasi alipigwa mwaka gani?
Ndaciarirwo rĩ?
O rithathi rĩ, warathirwo hĩndĩ ĩrĩkũ na mwaka ũrĩkũ?
Mwaka wa rĩrĩ 1952.
Anasema alipigwa risasi 1952 wakati wa emergency.
Two.
Wakati wa emergency. Ulikuwa wapi ukipigwa risasi?
Nilikuwa Nyahururu.
Nyahururu. Na home guard. Huyo alipiga risasi ni home guard wakifanyia kazi mkoloni.
Mkoloni.
Okay. Yes, because nilikuwa nataka tuelewe. Sasa after hiyo 1952. After 1952.
From today.
Ndio ukarudi nyumbani Githunguri?
Nikarudi nyumbani Githunguri. Sababu inapata hasara ya mwili yangu kuharibika.
Na risasi waliweza kutoa kwa mwili?
Bado hata leo.
Bado haijatoka.
Hata leo.
Na hospitali umeenda popote pale wamesema nini?
Anasema inakaa mzuri.
Ni heri ukae nayo kuliko watoe.
Kutoa hata kutoa mimi nitakuba. Amu nikuwe kiwete namna hiyo.
So heri ukae tu hivyo hivyo. Na kazi yako, maisha yako unaishi vizuri, unafanya kawaida, unafanya shughuli yako.
Nafanya mzuri tu. Isipokuwa ni jasho mingi, nikifanya kazi kidogo, jasho mingi. Kazi yangu ni kufanya kazi kama saa kama hii.
So ile jua sio kali. Asante sana. Sasa Githunguri leo, because wewe umepigania uhuru na mimi nimeshinda Githunguri town leo, nimeonyeshwa shamba ya 58 acres yenye sasa hivi kuna mradi inafanyiwa. Unajua kuhusu hiyo mradi?
Nĩ ũĩ ũhoro wa project ĩyo wĩra ũcio ũrenda kũrutĩrwo kuo rĩ? Nĩ ũĩ wamanya ũĩ wa wĩra ũcio ũrarutĩrwo kuo?
Gũkũ gwĩtagwo college.
Hapa kwenye kunaitwa college.
Affordable house.
College.
Hapana college. Hapa juu kwa dio. Hapo kuna manyumba kuna
Kwa ndio hiyo nyumba ilikuwa ya nini?
ya shamba.
Hiyo shamba ilikuwa ya watu wa MauMau. Hiyo shamba hiyo ilikuwa ya watu wa MauMau.
Hiyo yote.
Hiyo yote ilikuwa ya MauMau.
58 acres. Kwa sababu nauliza, kwa nini nauliza kuhusu hiyo shamba? Ni kwa sababu mimi sikuwa najua ya kwamba kuna mwaka pale 1950s watu 54 waliuliwa na mkoloni. Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Hapo ilikuwa kaburi nini? Ilikuwa baada ya kunyongoa watu.
Hadi ya kunyonga watu.
Hapo.
Hiyo uwanja.
Walikuwa kinyonga hapo.
Ilikuwa mwaka gani? Nisaidie na translation.
Wale mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo nĩmanyongagwo?
Mbara yambĩrĩrio ya MauMau hau naitagĩrwo andũ.
Vita vya 1952
1952 mpaka hiyo emergency.
Vita ilipoanza.
Because hata hawajasema mwaka exact pale. I thought labda anakumbuka.
There about 1952 za kuendelea.
Watu wangapi? Ilikuwa watu wangapi?
Hapo unajua hii watu walikuwa wanaletwa tu kutoka mahali mahali ingine. Wakanyongewa hapa, wakapelekwa huko kwa daraja, daraja ya kwenda upande ya Kagwe hapo kidogo, hapo kidogo, wakatupwa huko.
Na baadaye miili yao ikazikwa hapo kwa hiyo shamba.
Hapana. Ikakaa hapo tu ikaoza. Ikaoza hapo kwenye daraja hapo pale pale. Ikaoza hapo.
Ni jambo ni ngumu sana mzee.
Ikaoza.
Na mkoloni nia yake ya kufanya hivi ni nini?
Ukienda huko kwa kuenda utaki kuchukua hiyo meli, wewe utaona hatari. Unatumwa na nani? Ukachukue.
Hiyo mwili hapo.
Ni kuangalia na kwenda. Kuangalia na kwenda.
Na sasa leo ni miaka zaidi ya 70. Because kama if it was to say 1956, this is 2026, ni miaka 70 imepita. This is 70 years. Hiyo shamba sasa hivi serikali inataka kuchukua.
Na mimi nasikia namna hiyo na redio yangu.
Na hii ni shamba ambayo wewe unatembea na risasi kwa mwili ulipigania. Na saa hii serikali sio ya mkoloni,
Ya mkoloni ya ni yetu hiyo serikali
ni yetu, ya uhuru. Uko na maoni gani ukikaa ukifikiria, na hata uweze ukikuwa free, hata ukiongea Kikuyu ndio uweze kuitoa freely, ndio hata watazamaji wetu waweze kuelewa. Tutafanya translation baadaye na mzee hapa.
Ngiuga atiriri, mũgũnda ũcio rĩ, warĩ wa thukuru na warĩ wa Mbio wa Koinange. Mbio wa Koinange nĩwe warĩ principal ya college ũguo akĩheana mũgũnda ũcio wĩ wake ũhũthĩrwo nĩ thukuru, no mwene agũrĩte akĩenderia thukuru ũmwe.
Nadhani kwa sasa kuhusu shamba, ungependa irudi kwa wananchi ambao ni MauMau?
Hiyo ni ya MauMau. Hiyo ni ya MauMau. Hapana kwa watu wananchi, kama mtu kutoka huyo alizaliwa leo, huyo alizaliwa kesho, na alizaliwa kesho kutwa, ati shamba ni yake. Hiyo ni Ya MauMau kutoka zamani.
Ya MauMau.
Hapana leo, zamani.
Baada ya kupata uhuru.
Baada ya kupata uhuru.
Asante sana mzee Mwaura Njoroge. Mimi nashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii kuongea na wewe. Jameni ndugu zangu, you have heard Mzee Mwaura, mmemsikia wenyewe. Mzee is nearly 90 years now. He was born between 1936 and 1938, and he fought for independence. He walks around with a bullet in his head. Mmemsikia yeye mwenyewe akiwaambia. Na kwa sasa hivi shamba alilopiganiwa nalo linapiganiwa. That is the reality ya Kenya tunayoishi leo. Tujitokeze tupiganie heritage yetu. Wazee kama huyu ndio sababu sisi tunaweza kutembea ardhi hii na kusema tunamiliki kitu. Asante sana Mzee Mwaura Njoroge. Thank you very much. Thank you muno. Yeah.
Anything ya kumalizia?
Nasema joy kumalizia. Ũkĩrĩkĩrĩria kuga atĩa?
Nguga atĩrĩrĩ, kĩhoto ũrĩa gĩtariĩ thĩinĩ wa Kenya kĩrũmĩrĩrwo. Kĩhoto okorwo ng'ombe ĩno nĩ yakwa, kama hii ng'ombe ni yangu ni yangu, si yetu ni yangu. Mtu akitaka hii ng'ombe yangu ni
Muuzie.
kumuuzia. Si kunyang'anya, hapana. Kunyang'anya hiyo ni mbaya.
Mzee amesema kila kitu.
Nasema tufanye haki.
Amesema vile, yani nimeelewa.
Uelewa.
Nimeelewa. I don't have to be
Sasa wa vile.
Totally understood. Nadhani mzee, thank you. Asante sana.
Ndio.
Thank you. Amesema vizuri.
Waziwazi.
Amesema ng'ombe ni yangu.
Ni Ni yangu.
Kama unataka ununue.
Nikukuuzia.
Hapo ndio nasimamia mimi.
Asante.
Na hapo ndio ukweli yangu na haki yangu. Kitu yangu ni ukitaka hiyo duramu yangu kuja nunua.